Kila unapofanya chaguo, basi lazima ujue gharama ya ulichokichagua.
Umenifanya nimekosa pesa.
Lakini ulichagua mwenyewe, sio mimi.
Da, sijui kwa nini sijakuamini.
Siku zote mtu ukijiamini mwenyewe, huwezi kumwamini mtu mwingine.
Kwa hiyo inamaanisha wewe haujiamini, ndio maana umemwamini Richard.
Najiamini, nakumbuka Richard ni mwanafunzi wangu. Utajaribu wakati mwingine.
Naomba hata 5,000 basi.
Hapana, acha leo nionje utamu wa hela yako.
Da.
Kuna mengi mazuri yanakuja zaidi. Subiri utaona.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my
Hongera, umefanya vizuri. Ila sina zawadi ya kukupa. Utaagiza kitu chochote kile unachotaka kula, nitalipa mimi.
Asante sana. Ulikuja wakati sahihi kwangu, maana nilikuwa nishakata tamaa.
Karibu, nikuhudumie nini?
Ah, asante. Unaweza ukanipa soda na bites yoyote.
Soda na bites za shiba kweli?
Niko sawa, nimeshiba, ila kwa sababu ni ofa yako, siwezi nikakataa.
Sawa, mletee keki na soda.
Sawa. Soda gani kaka?
Yoyote.
Napongeza juhudi zako.
Sijawahi kuamini kama naweza kuwa na mwalimu mwanamke.
Kwa hiyo sasa hivi unaniamini?
Ndiyo, na nahitaji vitu vingi kutoka kwako.
Huu ni mwanzo tu. Si kwa sababu umeshinda ukajiona ni bora zaidi. Unahitaji kufanya mazoezi sana.
Sawa, malkia wa mapigano. Janet. Janet. Unawaza nini?
Hapana, umeshaagiza tayari?
Ndiyo.
Karibu.
Asante.
Kula vizuri mwili wako upate nguvu.
Ah, samani. Ah, samani, naweza nikapata kifungashio kidogo?
Ndiyo, unaweza ukapata.
Basi naomba nisaidie.
Richard, unahitaji kufanya nini?
Nilikuwa nahitaji kubeba kwa ajili ya mdogo wangu.
Hapana. Hivyo ni kwa ajili yako. Mdogo wako nimemwandalia vya kwake tayari. Unaweza ukala sasa.
Ah, asante.
Kula.
Kifungashio kaka.
Ah, asante. Kitamu sana hiki. Unakuja kula kila siku. Muda mwingine unakuja kunichukua na mimi.
Simu yako imenishtua sana. Kuna nini kimetokea?
Alikuwa amezidiwa.
Tatizo ni nini?
Alikuwa anachemka.
Pole sana. Dokta amesemaje?
Mpaka saizi sijapata majibu yoyote.
Unaendeleaje mtoto mzuri? Pole.
Pole.
Utakuwa sawa. Najua unavyojisikia, lakini hupaswi kutoa machozi. Mi naamini bado una nafasi ya kumsaidia mdogo wako. Unapolia ni ishara ya kushindwa.
Kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Pesa bado haitoshi kumtibia mdogo wangu.
Ni kweli, naelewa unahitaji pesa.
Njia pekee iliyobaki mimi kupata pesa ni moja tu, inategemea msaada wako.
Msaada gani unahitaji kutoka kwangu, Richard?
Naomba nisaidie Janet, hii ndo nafasi pekee iliyobakia kwangu.
Niambie, niamini nitakusaidia.
Nahitaji kupigana Tom.
Eh? Ah,
Najua huwezi ukaniruhusu, ila naomba nifanye hivyo. Angalia, umekuwa mwalimu kwangu kwa muda mchache, lakini nimepata vitu vingi kutoka kwako. Simaanishi kuwa nahitaji kuwa mpiganaji mkubwa. Ninachohitaji mimi ni kumsaidia tu mdogo wangu. Tafadhali usikatae.
Nifuate.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Kila kitu tunachokifanya katika maisha tunafanya kwa sababu ya kuishi, lakini kuna vitu ambavyo tunafanya tunavipa thamani kuliko maisha yetu.
Ni kweli unahitaji pesa, lakini siwezi kukuruhusu ukapigane na Tom.
Kwa nini?
Kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa mwisho wako.
Janet, kila siku nimekuwa nikisema wewe ni mwalimu mzuri kwa sababu umenifundisha kushinda. Lakini leo kwa mara ya kwanza naiona hofu kwenye macho yako.
Richard, namfahamu Tom vizuri sana. Nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 3.
Kwa hiyo hauhitaji nipigane naye kwa sababu ni mpenzi wako, sio?
Hapana. Alikuwa na sio sasa.
Naomba nisaidie.
Richard, ili kukabiliana na Tom unahitaji kufanya mazoezi sana.
Kama mazoezi si unifundishe, mi sihitaji kuwa mshindi. Nahitaji pesa iliyoshikilia uhai wa mdogo wangu.
Najua uko kwenye kipindi kigumu kwa sasa. Unahitaji kutuliza akili kukabiliana na Tom.
Hata kama itagharimu maisha yangu, mi niko tayari ili tu mdogo wangu abaki mzima.
Usisahau mdogo wako anakuhitaji.
Naomba nisaidie.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kweli? Basi twende.
Ili kukabiliana na Tom unahitaji kupata mdhamini. Bila kupata mdhamini wa kusimamia, huwezi kupigana na Tom. Lakini kumbuka, sheria ni moja tu. Hakuna sheria.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Unahisi ni sahihi Richard kupigana na Tom?
Yeye ndo ametaka kufanya hivyo.
Ulipaswa kumshauri.
Nilijaribu kuongea naye lakini amegoma kunisikiliza.
Kwa hiyo utamwacha akapigane naye?
Itabidi nifanye hivyo kwa sababu hali ya mdogo wake ni mbaya sana.
Mimi naona bado hamjafikiria vizuri. Kumbuka VIP ni sehemu hatari sana na inaweza ikawa ni mwisho wake.
Lakini yeye ndo ametaka kufanya hivyo.
Sawa, lakini ni hatari sana. Na vipi kuhusu mdhamini? Maana hawezi kwenda kupigana na Tom pasipokuwa na mdhamini.
Popo ndo atakuwa mdhamini wake.
Janet, una uhakika na unachokifanya? Unajua kabisa Popo huwa anatoa adhabu kali kwa mtu ambaye anapoteza pesa yake.
Lakini hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Sawa, sawa. Kwa sababu mmeamua nyie, sawa.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Mpaka sasa hivi umelala hapa? Unahitaji uende nyumbani ukapumzike.
Unajua, lakini siwezi nikaondoka nikamwacha mdogo wangu peke yake.
Usijali, Mimi nitabaki naye hapa. Wewe nenda nyumbani ukaoge, ukabadilishe na hizo nguo ulizovaa. Sawa. Nimewaletea na chakula hiki hapa.
Asante. Basi acha mi niende, ila naomba muangalie mdogo wangu kwa niaba yangu.
Sawa, lakini pia na habari njema. Tumempata mdhamini. Baadaye tutaenda kuonana naye.
Kweli?
Ndiyo.
Nashukuru. Asante. Asante sana. Basi ngoja mi niende nikajiandae.
Until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.
Bosi, bosi,
It's all worth it.
kuna wageni wako.
Malkia Janet, karibu. Una habari gani mpya?
Asante. Anaitwa Richard.
Nimemwona akipigana.
Ni kijana wangu mpya.
Vipi? Unataka apigane na mimi?
Hapana, anahitaji kupigana na Tom. Tumekuja hapa ili tupate udhamini wako.
Kwa nini mimi?
Tunahitaji kutengeneza pesa.
Kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa. Kwa nini usingetumia njia nyingine kwa ajili ya kupata pesa? Maana kwa kutumia njia hii unaweza ukaingia kwenye matatizo.
Tafadhali, naomba nafasi moja. Unaweza ukaingiza pesa kwa kunitumia mimi.
Unafanya kitu gani, Richard?
Unaonekana ni dhaifu sana, maana unaamini katika kupiga magoti.
Chochote utakachokisema ni sawa, lakini ukinipa nafasi nitakuonesha.
Naweza nikakuamini, lakini sihitaji kumsaidia mtu kwa sasa. Unahisi kitatokea nini endapo utashindwa?
Hata kama itagharimu maisha yangu.
Safi. Kumbe unalijua hilo.
Umemfunza vyema kijana wako. Acha tucheze mchezo. Lakini kitu kimoja tu, endapo atashindwa, basi atanilipa kwa pumzi yake.
Asante.
Vipi? Mnahitaji tuendelee kubaki hapa?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until